Sasa wale ambaye wanasema hiyo memorandum imekufa, hiyo ni kama punda na nyamba.
Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea.
Mimi nimesikia wengine wanatuambia ati kama uko na mashindano na wao uangojee tufike 2027. Lakini yule anatuambia hivyo, yeye hatupi nafasi sisi kufika 2027. Anakaa akipiga vijana wetu risasi kila siku.
Edwin Sifuna, the ODM Secretary General, is walking a political tightrope. In the current landscape where alliances are shifting and interests are colliding, Sifuna has become more than just a party functionary. He is now the unlikely thorn in the flesh of a political handshake that was meant to smooth out tensions ahead of the 2027 general election.
Tulikaa kama kamati kuu ya chama ambayo inaitwa Central Committee, ndio ilipitisha hiyo memorandum. Tulikaa Kisumu katika hoteli inaitwa Ciala Resort usiku kwa kamati ya Central Committee ambaye imeongozwa na Baba Raila Amolo Odinga, na tukakubaliana katika hiyo kamati ya kwamba tusign memorandum kesho asubuhi huko KICC. Kama unataka kutoa hiyo memorandum ikufe, kama unataka hiyo memorandum ikufe, lazima uite mkutano tena ya Central Committee ya chama, chama ikae ihakikishe ya kwamba hiyo memorandum imekufa. Na hiyo
The emerging alliance between President William Ruto and ODM leader Raila Odinga has raised eyebrows across the country. It's a strange dance between two men who were once fiery opponents but now find themselves codependent. Ruto is looking for political stability and a shot at a second term without major resistance. Raila, on the other hand, is securing his legacy and a broader national role. In the middle of it all stands Sifuna, a bold, vocal figure unwilling to sugarcoat his criticism of the current administration.
Mimi ndio nilikuwa wale vijana tulikuwa tunaimba "Yote Yawezekana Bila Moi" 2002 pale Uhuru Park. Siku hizo hukuwa unanijua, baba. Kwa hivyo kuna watu wanatuambia, na unajua hii chama, wenye chama ni hawa ambao wameketi upande huu, sio viongozi ambao tumeketi hapa. Baba.
Despite his position as Secretary General, Sifuna has not toed the new political line. His continued attack on Ruto's leadership, especially on issues affecting ordinary Kenyans, have not only embarrassed the emerging Raila Ruto bloc, but also triggered unrest within ODM ranks. For many, his defiance has become both admirable and risky. There is a faction within ODM that is clearly uncomfortable with Sifuna's rise, led by figures like Junet Mohamed and Cabinet Secretary John Mbadi. This group appears determined to cut Sifuna down to size. Their push to have him ousted or disciplined is gaining momentum, fueled by claims that he is undermining party unity at a crucial time.
One year ago, kama mngeambiwa ati Mbadi atakuwa mtu wa mkono wa William, ungeuliza uko na akili timamu kweli? Lakini siku ya leo tuko hapa, na mimi nataka kusema ukiwekwa kwa kiwango fulani katika uongozi, lazima ujue you have got a responsibility. Kuna vitu lazima ufanye tofauti.
But Raila Odinga has so far taken a hands-off approach. He has publicly maintained that ODM remains a democratic party, allowing its members freedom of thought and speech. This stance, while consistent with Raila's leadership style, has only deepened the cracks in the party. It also sends a message that Sifuna, for now, enjoys more level of protection, at least from the very top.
Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea. Ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kimaoni, sema yako. Sema yako. Si hiyo ndio demokrasia? Mimi sijasema ati mimi usiongee kwa chama namna hii. Sema hata kama unaona baba anafanya makosa, sema.
Ruto's team is also watching the situation closely. Sifuna is not just a nuisance, he is a real political threat. His ability to connect with the youth, his clarity in addressing national issues, and his refusal to backpedal have made him a growing symbol of opposition, even within a party that is supposedly softening its stance on the government. His survival signals a larger problem for Ruto, the risk that not all of ODM will play ball in the unfolding political realignment.
Shida, unajua brokers wako kila mahali. Najua Sifuna anakasirika sana.
Kwa sababu hakuwekwa kwa hiyo panel ya kukutanisha watu au kukuwa na panel pale Sifuna, ni rais mwenyewe waliongea na Raila Odinga na wakakubaliana in very simple terms ya kwamba washikanishe nchi na waunganishe nchi. Lakini najua uliuliza milioni 300 ili utuunge mkono. Mimi nataka nikwambie Sifuna, hatuwezi kukupea hata ndururu. Hiyo pesa tutajenga naye barabara ya huku kwenu. Hii utapeli na brokers wenye hawezi kujifunza kazi.
What makes the situation more complex is the current dependence between Raila and Ruto, with Raila eyeing a key position on the continental stage and Ruto needing political calm ahead of the 2027. Both men are walking a delicate path. Any fallout could unravel the gains they've made.
Hey! Asanteni vijana, vijana, vijana.
Sifuna, whether intentionally or not, is testing the limits of this alliance. If the pressure continues to mount and ODM cracks further, Raila may be forced to choose between his legacy project and party stability.
Sifuna, mkiona anaongea vile anaongea hivyo, akigaidi amri ya baba, akitukana William Ruto, sio makosa yake. Wakati William Ruto alikuwa anaunda broad-based government, Edwin Sifuna alinitafuta akaniambia, "Makoki, nataka unisaidie kwa hizi nafasi na mawaziri ambaye inakuja, usukume jina yangu, yeye ndio akuwe waziri."
Nataka kuambia yule ndugu yangu Sifuna, ile wakati mawaziri walikuwa wanachaguliwa, ndugu yangu Didmus Barasa amesema yeye alikuja akaongea na mimi, akaongea na Cecily Mbarire, akaongea na Secretary General wetu Hassan Omar, akasema jina yangu iko pale, nyinyi ni watu ya chama ya UDA, nyinyi ndio mmesimamia, nyinyi mkiona hiyo jina tusaidie.
Calls for Sifuna to resign have not borne fruits. Instead, he has doubled down, insisting on staying true to what he believes in ODM's mandate, standing with the people, not power. He has refused to be silenced by party insiders or external pressure, and in doing so, he has galvanized a new wave of supporters who view him as a principled leader in a sea of compromise.
Wote ambao wamenikosoa hapa, nataka niseme sijasikia ubaya, sijasikia vibaya, kwa sababu ukikuwa katika nafasi ambaye niko hapa, unaongoza watu zaidi ya milioni 5, haiwezekani kila mtu akubaliane na wewe. Kama wangekubali wote ambao wanaongea hapa, wangepanda hapa juu wanisalimie saa hii, tumalize hiyo mambo ambayo wamesema hapa.
Whether he will eventually be pushed out remains to be seen, but what is clear is that Sifuna is not going down without a fight. He has exposed the soft underbelly of the Raila Ruto truce, and in doing so, forced the country to reckon with the question, can a political handshake survive honest dissent?
Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea, ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kimaoni, sema yako, sema yako.
If Raila moves to fire Sifuna, it will send a chilling message to young leaders in ODM and beyond that loyalty to power trumps independent thinking. If he doesn't, then the party risks a deeper internal split that could derail its role in the 2027 elections. Either way, the stakes are high. At this time, Sifuna remains standing, bruised but not broken. The coup to remove him may have failed for now, but the pressure is far from over. As Raila and Ruto continue to forge their path forward, they now face the uncomfortable truth that their unity is being tested, not from the outside, but from within.
So when we make a decision to work with the president, you cannot come and lecture us that, you know, because you think you know better English. Don't lecture us. We are brains and we have made a decision to work with President Ruto. And it is unstoppable. It's going to happen. We are going to work with Ruto, whether you like it or not. We will never support political alliances, people who have never supported us. Jaramogi Oginga Odinga supported Kenyatta. Raila Amolo Odinga supported Kibaki. When Raila Amolo Odinga stood for president in the last election, we were hoping that they would return that support and favor. They never did it. Therefore, anybody who is speaking the language of Gachagua, people who are hell-bent in creating distortion, spreading fake news, And their interest is to bring down the presidency of William Ruto will never stand with those people.